Leo design kama wasanii wa filamu na music nchini wamepata bonge moja adili kutoka kwa SwahiliFlix, kutokana na hii kampuni ambayo imeamua kuwaweka karibu wasanii ili kufanya nao kazi ya filamu, lakini sasa kitu ambacho kimehamasisha watu wengi sana au ninaweza kusema kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana na kusababisha mambo yawe kama yaongelewe sana ni kutoka kwa Shishi Baby. Tunajua Shilole ni yule ni mwanamuziki au niseme ni msanii ambaye anapenda sana kuongea Kiingereza. Mpaka sasa hivi hatujui kama kweli hajui au anatumia hiyo technique kama comedy, we don't know that. Lakini leo bwana kama amevunja rekodi kwa sababu alikuwa kama anamuelekeza, yani kama anataka kupata maelekezo kutoka kwa yule jamaa ambaye alikuwa anawapa kama instruction hivi, maelekezo kuhusiana na swala zima la SwahiliFlix. Shilole aliongea na kuanza kusema kwamba like sisi hatukuelewi, wengine sio wote tunaelewa, kwa hiyo tunahitaji kama tuongelee Kiswahili na tunaongea. Wakati naongea hivi si mimi ni Shishi, lakini alikuwa anaongea in English. Tunajua akiongea Kiingereza chake kinavyokuwa. So kama walitaka kuzichapa hivi na Bida Shosti Wolper, kwa sababu Wolper alimind sana na kumwambia Shishi, yani anapokuwa kwenye sehemu kama zile asipende kuinvolve wasanii wote kwamba hawajui Kiingereza, kwa sababu wengine wanajua Kiingereza ila ni vile tu wananyamaza kimya. So Shishi na Wolper leo kama umeingia kwenye headlines baada ya kutaka kuchapana, yani maneno yalikuwa ni mengi mpaka wakataka kushikana kutokana na ile panic ambayo alikuwa nayo Wolper pamoja na Shilole kuhusiana na swala zima la Kiingereza. So we all know Kiswahili bado ni kina umuhimu sana Tanzania, lakini Kiingereza pia kina umuhimu wake. Kama ulikuwa hujajua chukua hiyo hapo. So wasanii au nazungumzia sanaa kwenye swala zima la film na music, upata bonge moja azari kutoka kwa SwahiliFlix. Tunaweza tukaiangalia vizuri au tukafuatilia vizuri ili tujue nini ambacho kinaendelea. In case ulikuwa hujajua, chukua hiyo hapo. Mio girl, this is Queen and this is Catch Up ya TZ Time Online TV. Don't forget to subscribe our YouTube channel TZ Time Online TV. Comment weka comment weka like yako, utakuwa umetisha kinoma noma.